Naam, subscribe, like and share. Leo tumerudi tena jikoni tunapika pilau. Faster faster. Kitunguu tumetumia vitunguu vitatu, kuku gramu 1200, mchele kilo 1, pilau mix, mafuta ya kupikia, kuna garlic yetu, kitunguu saumu na ginger, tangawizi mbichi. Ukitaka kutumia kavu pia si mbaya kulingana na kama uko nayo ama hauna. Kuna vitu ambavyo si lazima, kitu kama hiyo Royco, zabibu mbichi ama za kukauka, Royco cube si lazima ukuwe navyo, pilipili. Ukipenda utaweka, kama hupendi ama kama hauna unaweza achana nayo. But pilau mix lazima ukiweko, kitunguu lazima kiweko. Twende kwa sufuria, tia vitunguu vyako na mafuta. Mafuta tukarange vitunguu mpaka tupate ile golden color, tunasema hivyo. Rangi ya gold, rangi ya dhahabu kwa mbali. Na ukichoma sana pia pilau yako itakuwa nyeusi sana. Lakini ukichoma kidogo kidogo pilau yako haitakuwa nyeusi sana wala haitakuwa nyeupe sana. Uzuri wake ndo huo. So tukishapa ikianza kugeuka kwa golden color, tutachukua bizari zetu nyembamba tunatia, tunachanganya na pilau mix hapo, msisahau. Alafu kuku wetu tutakuwa nisha marinate. Kuku wetu nilikuwa nisha marinate tayari kama dakika 30. Nimemarinate na nini? Kitunguu saumu nimechanganya na bizari nyembamba, nikagonga gonga, nikatia pilipili ya unga, nikachanganya, nikafinika. Nimemarinate kuku wangu hivyo. So mnaweza ona kwa sababu gani alete taste nzuri pia zaidi. So kitunguu sasa ikishakuwa sawa, nimechukua cube yangu nimeitia ndani nikagonga gonga. Kama mmeona sasa hapo kuna pilau mix na kuna hiyo kitunguu imeturn to mix ya garlic na ginger tushaeka. Garlic ginger tushaeka, tunachanganya, tunachukua kuku wetu sasa tunamtia moja baada ya moja tukikoroga. Moja baada ya moja tukikoroga bila kupoteza wakati. Kama hapo una mix yote unataka kutia, hii ndo wakati mzuri sasa, hapa ndo wakati mzuri. Mimi nitatumia Royco. Ukiwa na pilipili pia ukitaka kuweka hapo ndo utatumia. Nimetumia Royco vijiko viwili, nikatia ndani, nikachukua viazi vyangu nikatia. Kama huna Royco ukifikia hapo achana nayo vile vile, chukua viazi vyako vitumbuize ndani. Pilau nzuri ni ile ya kuiva na mvuke. Pilau ikiiva na mvuke ndio itakuwa pilau nyingine nzuri sana. So viazi vitaiva na mvuke. Vikombe 4 vya mchele ambao ni kilo 1 ya mchele. Hiyo kilo 1 ya mchele nikachukua mchele, nikatoa maji, nikaweka mchele mkavu ndani ambao nishauloweka kwa dakika 30 pia. Kaweka ndani nikakoroga mpaka mchele ukashikana na vile vitoweo vingine. Ndio nikaanza kuchukua maji pia, kwa sababu maji niliyotumia nimetumia maji vikombe 6 na nusu baada ya vikombe 8 ambao watu wengi sana hupenda kutumia. Mimi nachukua napunguza kikombe kimoja na nusu. So baada ya vikombe 8 nimechukua vikombe 6 na nusu. Vikombe 6 na nusu kwa sababu mchele nilikuwa nimeuloweka sana, hautakunywa maji mengi sana na nataka uachiliane. So after hapo kama dakika 35 baada ya kuwa nishafinika mchele umeiva na mvuke, nimepunguza moto mdogo sana kwa gasi yangu. Basi mchele wetu utakuwa uko sawa. Naita pilau yetu tamu tamu tamu. Pilau yetu ni tamu jamani, natamani sana mmoja wenu angekuwa ameweza kuonja, mashallah. So karibuni, upishi wa pilau ndio huo, hauchukui muda kabisa, pilau haichukui muda. So enjoy guys.